Binadamu ni kama kichaka, moyo wa binadamu.
Hey, moyo wa binadamu.
Moyo wa
Aha, binafsi wimbo umenigusa kwelikweli, umenifanya nikumbuke tukio moja la mrembo mmoja aliuawa baada ya rafiki yake kumwekea sumu. Alikwenda kumwambia yule rafiki yake, nowadays mnaitana ma BFF, kwamba nimepandishwa cheo huko kazini. Alijua pengine akimwambia rafiki yake basi huyo rafiki yake atafurahi, kumbe yule rafiki yake alikuwa anaumia baada ya taarifa hiyo kuipata. Mafanikio yako yanaweza yakawa maumivu kwa watu wengine, na uwezi ukajua nani anakuwazia mema kiukweli ukweli na nani anakuchekea tu machoni lakini moyoni anaumia. So huwezi amini yule rafiki yake akamwekea sumu huyo mrembo, na huyo mrembo ndo hivyo tena akafariki. So wimbo huu wa King Erick, Moyo wa Binadamu, umenikumbusha mambo mengi sana na umenigusa kwa namna moja au nyingine. Unaweza ukawa una rafiki ukahisi anakuwazia mema, kumbe anakuwazia mabaya. Wimbo umenigusa na nimeupenda, unafunza kwa kweli, unatufunza I mean. Na nikaona ni vyema nikashare na nyinyi, nanyi pia mwende mkajifunze kupitia wimbo. Kuna mengi sana ya kujifunza kupitia huo wimbo. Nimekuwekea link hapo chini kwenye sehemu ya description. Kitu ambacho unatakiwa ukifanya ni kuifungua hiyo sehemu ya description hapo chini, then bonyeza hiyo link, itakupeleka moja kwa moja kutazama wimbo huo mwanzo mpaka mwisho. Binafsi umenigusa isivyokuwa kawaida. Kwa hakika moyo wa binadamu ni kama kichaka. Anaitwa King Erick, ni mwimbaji wa muziki wa Injili kutokea huko Canada. Anaishi huko Canada. Lakini pia ashawahi kufanya kazi nyingine kadha wa kadha kama Tusamehe Bwana ikafanya vizuri na nyingine nyingi ambazo wewe unazifahamu. So nenda kasikilize huo wimbo, alafu sikiliza ujumbe. Narudia tena, sikiliza ujumbe unaopatikana kwenye huo wimbo, alafu uje hapo niambie umejifunza nini kupitia huo wimbo. Fungua hiyo sehemu ya description hapo chini, bonyeza hiyo link, itakupeleka moja kwa moja kutazama wimbo huo. Katazame then uje hapo niambie. Majina yangu naitwa Middlesimba.